Kuanza kwa mtihani wa cheti cha elimu ya msingi yaani KCPE na tathmini ya elimu ya shule ya msingi ya Kenya KPSEA ulianza kote nchini huku wanafunzi zaidi ya milioni 2 wakiandika mitihani yao ya kitaifa licha ya kukumbana na changamoto ya aina mbalimbali. Chichi Josephine na uketo wa taarifa hiyo.
Jumatatu tarehe 30 mwaka 2023, hatimaye mtihani wa kitaifa wa KCPE ulianza huku wanafunzi milioni 1.4 wakiandika mtihani huo wa kitaifa na kuhitimisha mfumo wa 844. Katika kaunti ya Baringo, gari la polisi lilisafirisha vifaa vya mitihani kwa shule kadhaa za eneo hilo. Katika eneo la shule hii, wanajeshi wengi walitumwa kuilinda taasisi hiyo, huku wengine wakikesha ndani ya eneo la shule na wengine wakipanda baadhi ya milima inayozunguka eneo la shule hiyo, ambapo inaaminika kuwa maficho ya wahalifu wenye silaha ambazo kwa kawaida hutekeleza mashambulizi.
Kando na kuchunga shule, kuna zile operation ambazo zimekuwekwa especially within Baringo South, Baringo North, na hapo ndio mtakutana na extra askari wetu ambaye wakiendelea na normal operation.
Katika kaunti ya Nakuru, katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang aliongoza ufunguzi na usambazaji wa mitihani, ambapo alisema kuwa serikali imeweka teknolojia thabiti ya kusambaza habari ili kuwezesha vituo 47 vya mashirika kuripoti wizi wa mitihani mitandaoni.
Let's be partners in this exercise. Where you see anything that you think we need to know, please let us know. We have two command centers. We have one at the Ministry of Interior and we have another one at the Examination Council. Let's get in touch with ourselves. They are our children. They are your siblings.
Kwingineko katika kaunti ya West Pokot, timu ya usalama kutoka kaunti hiyo ikiongozwa na kamishna wa kaunti ndogo ya Pokot Magharibi Wycliffe Munanda ilibainisha kuwa usalama umeimarishwa huku maafisa wa usalama wakitumwa katika maeneo yenye hatari kwenye mipaka ya West Pokot, Turkana na Elgeyo Marakwet.
Mtihani tunaona itaendelea vizuri kwa sababu mikakati yote imewekwa in place kuhakikisha kwamba mitihani inaendelea kwa njia nzuri.
Katika kaunti ya Vihiga, wakuu wa elimu katika eneo hilo wakiongozwa na David Koech walieleza utayari wao kukabili matukio ya dharura ikiwemo hali ya dharura za kiafya miongoni mwa wanafunzi.
Magari ziko, we have also tumeleta watu wa NYS kwa sababu tulikuwa tuna lack kidogo some of the security personnel, lakini tumeongezewa from Kisumu 900 personnel from NYS. So I don't think there will be any security issue in Vihiga.
Na mtahiniwa mmoja wa darasa la 8 kutoka shule ya msingi ya Nakwamekwi kwenye kaunti ya Turkana anaendelea kufanya mtihani wake akiwa amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Lodwar baada ya kujifungua mtoto mvulana wiki iliyopita.
We have one student, a 17-year-old, doing her exams in the hospital at the maternity. And she has actually delivered a bouncing baby boy.
Chichi Josephine, TV47.
Na waziri wa